Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-maula al-mawjud al-malik al-ma'bud alladhi manna ala ibadihi al-mawjud, wassalatu wassalam ala khairi maulud sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa muallimina Muhammadin nabii al-mahmud wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmi yajufu fihi al-abdan. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwashukuru uongozi wa Tariqatul Shadhili kwa kuona katika hadhara yao na sisi tunapaswa kufika. Tunasema heshima hii waliotupa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sikujua kwamba mchana palikuwa na hadhara kubwa. Nilikuwa natafuta hadhara kubwa ya katikati ya mji, alafu tuzungumze maneno, maana sisi tuna bahati kubwa, tumelelewa katika familia ambazo Mwenyezi Mungu aliwajalia kheri kuwapa uongozi. Kwa hiyo tumejifunza kwa kusoma, tumejifunza kwa kutizama na tumejifunza kwa kusikiliza. Na inshallah taala Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wazee wetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu zangu Waislamu, katika sura za mwisho, katika sura tu sura gani? Sura wengine vichwa vyetu bwana kuhifadhi imekuwa na mambo mengi. Surati Tauba, Mungu asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaykum ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Unajua hadhara za sasa zimebadilika. Zamani akiwa shekhe wa mkoa ndo msemaji mkuu. Sasa siku hizi pamekuwa na hadhara kabla ya shekhe wanatangulia watu. Sasa shekhe mnampa shida, inawezekana ile aya ambayo umeizungumza nikataka azungumze hiyo hiyo. Sasa unampa shida, kichwa kizunguruke sasa. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli bado vichwa vizima kiasi. Wenzangu wamepita pita wanazungumza, lakini ghafla nikapata pa kushika. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Al-Imamu Al-Asnawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri hii aya alisema, inna hadhihi al-aya in dallat ala shay'in innama tadullu ala mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi wa hadhihi al-mahabba tadullu ala quwwati shafaqati llahi ta'ala ala khalqihi. Asema al-Imamu al-Asnawi rahimahullah kwamba ikiwa hii aya laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ikiwa hii aya itajulisha jambo, basi hakika jambo hilo linajulishwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, hii aya inajulisha mapenzi ya Mtume Muhammad kwa umma wake, lakini inajulisha hii aya kwamba mapenzi na upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Yeye al-Imamu al-Asnawi Alipopita katika kuitafsiri hiyo aya akasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekuijieni mtume kutokana na nafsi zenu. Yani amekuijieni mtume kutokana na namna yenu ya kibinadamu, japo kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini katika jinsi ya yenu mnaweza mkamwita mkazungumza naye, mkamwita mkashauriana naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wamekula naye, wametembea naye, si malaika, si jini, lakini mwanadamu kama vile nyinyi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sasa kwa nini tumesema mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makubwa kwa umma wake kuliko mapenzi ya mtu yoyote katika kupenda vitu mbalimbali? Hata baba akiwa anawapenda watoto apende wapendavyo, hata nani akiwa anampenda mke wake ampende ampendavyo, lakini mapenzi ya Mtume Muhammad kwa umma wake ni zaidi ya mapenzi kuliko ya kila kitu. Kwa nini? Anasema azizun alaihim ma anitum, yale ambayo yanakutaabisheni mtume yanamhuzunisha, mtume anampa shida yale ambayo umma wake unayapata. Ukipata shida ya maisha, misukosuko, madhara ya aina yoyote, basi elewa Mtume Muhammad anayaona, yanamhuzunisha hayo ambayo yanakukuta ama yale ambayo yanawakuta ummati Muhammad. Sasa haya tunayoyafanya kama katika matatizo yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamhuzunisha, je, mabaya tunayoyafanya Mtume anayaonaje? Ama tunayoyafanya katika maisha yetu ya dunia ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza? Tukasema tuzungumze hii aya kwa mukhtasar kwamba Mtume matatizo yetu sisi yanayotukuta, kukamatwa, kuwekwa magerezani, Mungu atuepushe na balaa hilo, misukosuko ya kila namna, Mtume anahuzunika nayo. Je, haya tunayoyafanya ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza? Mimi ya mjini nayafahamu, japokuwa hadhara nyingi siendi, mashekhe. Mimi nalima mashambani kwangu huko, ndio nafsi yangu imechagua kuwa mkulima. Maana shekhe naye ukikosa kazi mizinga inakuwa mingi mjini, mizinga. Sasa watu mizinga ile, ili kuipunguza mizinga, basi angalau shekhe uwe na shughuli unaoifanya. Na hili shekhe wa wilaya niseme, sio lazima ulime, fungua duka, fanya aina yoyote ya biashara, kuwa na mabasi kama Shekhe Mbega, fanya biashara angalau upate mahala pa kusemea. Wazee mimi nalima, na inshallah taala mjumbe wangu wa halmashauri kuu taifa alifika. Nimetoka katika ukulima wa kizamani, nipo katika ukulima wa kati na kati. Yaani ukikliki Tabora hivi wakulima, mimi kwenye 10 nimo bwana. Maana kama unalima shekhe unapata gunia 600 za mahindi nimo. Sawa shekhe zangu eh? Kwa hiyo nitoe neno hili kwa mashehe wenzangu, tufanye kazi, tulime. Sasa niseme shekhe wangu wilaya na mashehe mpo hapa, Shekhe Mbega na Shekhe Ahmad Swedi, sisi mashehe tuchague maneno ya kusema kwa waumini wetu. Sawa eh? Maneno yana namna tatu. Sawa eh? Kuna neno unaweza usiliseme ukaliweka likawa la akiba, tusema baadaye, na neno usiliseme kabisa. Sawa? Kwa lazima shekhe uchague mahala hapa, neno hili nikilizungumza waumini wangu watanielewaje? Unaweza ukaliweka leo ukalisema kesho likawa na faida kuliko ni leo. Na lazima mashehe tujifunze kuwa na vifua vya maneno, kuhifadhi maneno. Mimi kama nilivyosema mwanzo, mashehe zangu, niwashukuru Mwenyezi Mungu, wakati marehemu Sheikh Mavumbi yakimwijia mashakili ya mjini, mimi nipo nayasikiliza maneno, nasikiliza, mwisho wa siku ananyamaza, anayeweza kuyasema anayasema, mwisho wa siku amekufa hana lawama na mtu. Uongo mashehe? Amekufa hana lawama na Na watu. Kwa sababu gani? Alijiepusha na kusema. Asema mtu mmoja, ahfidh lisanak, huu ulimi wako uhifadhi, fa inna lisana, hakika ya ulimi, sari'un ala almar'i biqatli, ulimi ni mwepesi kumwingiza mtu katika migogoro. Utapigana kwa ulimi wako, utatukanwa kwa ulimi wako, kadhaa wa kadhaa. Mashaka mengi yatakukuta kwa sababu huna kipimo cha maneno. Hapa niseme neno gani na hapa niseme neno gani, hadhara hii niseme jambo gani. Sasa imekuwa Tabora, mtu anasimama anasema maneno, ikipatikana hadhara nyingine mtu mwingine anajibu. Hatukulelewa hivyo wazee wangu, mashehe zangu. Tumepokea uongozi kwa wazee wetu, Tabora ikiwa salama wa usalimin, na sisi tuhakikishe katika nafasi ambazo tunazo kwa sasa, tuwalee Waislamu, tuwaunganishe Waislamu, Uislamu upate maendeleo. Leo tumekuwa sisi Waislamu ndio kila siku mgogoro, shekhe huyu azungumze hivi, huyu amjibu hivi, wenzetu wanapiga hatua za maendeleo, si tumo maneno. Nasema kama shekhe wa mkoa, hayatufurahishi hayo. Mashekhe tupo, tuangalie la kusema. Ukisema leo hili, basi uangalie madhara ya baadaye ya kusema atakuwa nini. Ikibidi kaa kimya. Alikuwa anasema bwana mmoja Mwarabu wa Kimashamba, anasema asukutu salama. Unaona kukaa kimya nini? Ni amani bwana. Kwa hiyo haya maneno Waislamu lazima tuambizane. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Mtume amefundisha maendeleo kwa sababu ye mwenyewe Mtume alikuwa mfanyabiashara wa Bi Khadija. Hayo mwingine unakaa katika vijiwe, hata unayoyasema hayaeleweki. Mashehe tu wana shughuli za kufanya, lakini maadili yanaporomoka kuanzia ngazi ya juu kuja chini. Sheikh Mbega, sawa Sheikh? Tujifunze maneno kuzungumza na watu jamani. Mashehe, hata mtu akitokea na jambo lake lingine, tukishikana basi tujue namna gani ya kuweza kulimaliza lile jambo. Waislamu, kama nilivyosema, mimi ni mkulima. Mkiona shekhe haonekani, nipo. Shekhe bana haonekani. Sisi wengine tuna familia kubwa bana. Mungu ametujalia, tuna mama zetu, tuna ndugu zetu, tunalea. Sasa matumizi yale, upana matumizi yale, tukisema kila siku asubuhi, Bwana Jafari, asalamu alaykum bwana. Leo atapokea. Wa salamu shekhe. Bwana unga sina. Shekhe mtume mtu apitie, anapitia. Kesho akiona simu yako itaita mara 4, atapokea tano. Kesho kutwa apokei. Akikuheshimu atampa mtu. Mwambie bwana shekhe ana udhuru. Hapana. Kwa hiyo mashehe zangu, ndugu zangu, baada ya kusema haya, shekhe wa wilaya, nyinyi bwana mnatembea sana mjini hapa. Chagueni maneno ya kuambia watu mazuri, yasiyo maneno ya kuchonganisha sisi kwa sisi viongozi na waumini wake. Hapana. Maana zama za sasa zimebadilika. Hakuna waambiwaji, hakuna wa kusikia. Sasa lazima shekhe uwe kati na kati, namna gani useme, namna gani wafikishie watu. Lakini kikubwa Waislamu ni umoja. Umoja wenyewe uwe umoja wa maendeleo. Migogoro Waislamu haina faida yoyote. Tumedumu katika migogoro muda mrefu. Ukiulizwa umepata nini, huna ambacho umekipata. Kwa hiyo niseme kama shekhe wa mkoa wa Tabora kwamba muda wa migogoro Waislamu hatunao. Sasa ni muda wa Waislamu kuwa kitu kimoja, lakini pia na kusameheana kama yapo ambayo watu wamefanyiana, wasameheane ili tuweze kuwa kitu kimoja katika kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisimamishwa Alhaji Kasongo, huyu bwana mwanafunzi wa Sheikh Mavumbi. Hizo baraka mnazoona mpaka amekuwa naibu meya zimetoka Mabatini huko. Uongo Sheikh? Alikuwa mwanafunzi mtiifu sana kwa Sheikh huyu. 12 asubuhi yuko pale. Wengine wako wapi? Msimu wa Sheikh Mbega. Tusome mashehe, mashehe wakiwa wengi waumini watakuwa hakuna. Sasa shekhe utamwambia nani mawaidha? Wote mashehe. Lakini pia narudia, tuangalie maneno ya kuwasema. Sawa shekhe? Maneno yana namna tatu. Unaweza jambo ukalisema leo likaleta madhara, liache. Mtume anasema idha aratta an taf'ala amra fatadabbal akhira. Ukitaka kufanya jambo unazingatia kwanza ule mwisho wake. Je, nikilisema itakuwa vipi? Fa in kana khaira famdhi, ikiwa jambo ni zuri sema, wa in kana shara fantahi. Tena Mtume akasema fatruku, akasema hivyo, akasema fantahi, koma kabisa, ikiwa baya usilisema kabisa.
Kufa nalo katika moyo wako, utaangalia namna nyingine ya kulisema. Wassalamu alaikum warahmatullahi.